Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Nani yabda? Nani anaanza?
Allah barakatuh.
Salam.
Nimeona swali ni moja tu, kuzungumzia kuhusiana na ile mtu kutangazisha kitu msikitini.
Naam.
Ikiwa na wale ambao wanafanyaga ile hali ya kutangazisha watoto, je, unaweza kutumia ile kauli ya Mtume kusema Mwenyezi Mungu usimpate mtoto msimpataki?
Simpati. Naam. Nauliza swali zuri sana. Tumesema tumekemea kutangazisha msikitini kitu kipoteza, ukiokota haijuzu kutangazisha msikitini. Na Mtume amesema ukimsikia mtu anatangazisha msikitini kwamba kapoteza kitu fulani, muombe dua kwamba sikipati. Kwa hiyo swali lake anauliza sema kuna watu wana tabia ya kutangazisha watoto msikitini. Akipoteza mtoto anatangazisha msikitini. Swali lake, inajuzu tuombe dua usimpati? Kabla hatujalijibu, miaka ya nyuma ambayo sio ya mbali, walikuwa na tabia pia ya kutangazisha hata vifo msikitini. Nadhani wakubwa zangu wanakumbuka, ilikuwa mtu akifa ukisikia tu spika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, watu wote wanakaa hivi. Lakini na imani kwa percent kubwa leo hivyo vitu hakuna. Na kama wako ambao bado wanatangaza vifo msikitini, basi waache, kwa sababu hawajapokea. Kinachotangazwa msikitini na juzu ni sala ya jeneza, kuambia watu sala ya jeneza, marehemu fulani tutamsalia msikiti fulani saa fulani, inajuzu kwa lengo la sala. Ama taarifa kama taarifa ya kifo, misikiti haijajengwa kwa malengo ya kutangaza vifo, na misikiti haijajengwa kwa malengo ya kutangaza vilivyopotea. Kwa hiyo ichihutigwa hao watu kama wapo, kama unawajua, kama unawaona, kwanza wakataze. Kimuona mtangaza nimepoteza mtoto, naenda msikitini, unamwambia dini kwanza imekataza. Dini imekataza. Aende radio, anaenda kwa radio ndio anatoa matangazo, aende kwenye TV zitatoa matangazo, lakini misikiti haijawekwa kwa malengo hayo. Kwa hiyo tunakuja kwenye swali, ndio kaomba sasa, anatangazisha, hadithi iko wazi na itatumika. Tukimsikia tutaomba dua usimpate, na kitatokea kile aliandika Allah, maana kadari ndio inatangulia kila kitu. Kama Allah aliandika watampata, watampata, na kama aliandika ndio mti wa herayo hatopatikana. Wewe usishindi kupata ujira kwa kufata hadithi, kwa sababu labda ni mtoto wa ndugu yako au rafiki yako wa nani katangazishwa, anasema Mungu jalia simpati. Lakini jitahidi tu asikusikii. Maana kuna wengine akikusikia itakuwa kesi. Naam, ndio
Naam, Sheikh, mimi nina maswali mawili lakini swali langu la kwanza ni kwa ungetukumbusha jinsi anavyogawiwa nyama wa hakika ili nijenge swali.
twende mbio. Sheikh, ungetukumbusha jinsi wanavyogawa nyama ya hakika. Kama umejaliwa kuzaa mtoto mwanaume ni mbuzi mbili au kondoo mbili. Vizuri zaidi ile moja ndio ibakie nyumbani, ingine watumie wengine, jamaa, majirani, maskini, wape yote. Na kama utafanya hakika ya kupika chakula, sio ya kugawa mbichi, yaani nimeamua nichinje na nipike na chakula, ile ya pili ndio ipikwe, ile ya pili ambayo ingegawiwa ndio ipikwe, iwe mboga ya kile chakula wachangie. Sasa umezaa ni mtoto mwanamke, ni mbuzi moja au kondoo moja, nadhani ndio malengo makubwa. Na igawa aje? Unaigawa vipande vitatu vitatu, maana yake wanasema wanachuoni, kwanza unaigawa katikati, imeeleweka? Baada ya kutoa kichwa unateremka hivi, huku panakuwa pako mkono, ubavu na mguu, na huku mkono, ubavu na mguu. Unachukua kimoja mwa hivi viwili ndio cha nyumbani, imeeleweka eh? Alafu hichi kilichobaki unakigawa tena katikati, kinatoka vipande ngapi? Viwili. Bila vipande viwili ndio unachukua sasa kimoja au robo au nusu, maana malengo sio kushiba. Unawapa majirani, ingine kipande unawapa mafakiri na wasiojiweza, basi inakwenda ni hivyo.
Cha huo taratibu wote akachinja akaleta msikitini akaleta Waislamu wakala tu chakula.
Vizuri sana napatia, lakini sunna ambayo wengi mnaikosea, sunna ni kugawa bibichi.
Sunna ya hakika aliyofanya Mtume wetu Muhammad ni kugawa bibichi, sio kupika na kuwaita watu kwako na kuleta lawama, nilikuita ukuja. Wewe chinja alafu ugawe nyama mbichi, kila mtu atajua kisi atakula ya kwake huko, hata kakiwa kadogo mpe, kama atachoma kama atakaanga, ni ndio sunna. Lakini ukiamua wewe acha nipike, wewe ndio umeamua, hakuna tatizo. Lakini ukitaka kufuata sunna ya Mtume, gawa vilivyokuwa vibichi.
Vibichi. Na swali langu la pili, kuna mtu anafanya biashara sehemu ya nyumba ya kupanga, mvua ikanyesha, watu wakacha kuogama kwenye ile nyumba anayopanga, sababu zinaenda kwa yule anayepanga au ni mwenye nyumba?
Naam. Tayib. Ndi. Wewe unataka ziende kwa nani? Fanya kama ndio shekhi unajibu. Ngojeni kwanza. Alijibu hivyo. Wewe kama wewe unaulizwa hilo swali, fanya kama wewe ndio shekhi. Wewe unazichukua nani?
Mimi sijui.
Au juu. Allah akuzidishie. Na Imam Malik alisema mankala la adri lakad afta. Atakayesema sijui anakuwa tayari ameshatoa fatwa. Kama eneo aliyokuja kuogama ni lile eneo ambalo wewe ndio unapanga, sawabu ni za kwako. Lakini kama eneo wataogama sio eneo ambalo unamiliki wewe, hautapata wewe, atapata mwenye nyumba. Kwa nini ile eneo upate sawabu wewe? Kwa sababu una haki ya kufanya nini? Birashoboka ni munguri linduru singene abantu ga aho mjafukuzwa umeme ogama. Kwa kale ka eneo ndio kamiliki. Kwa hiyo una haki hata kuambia bana mweni, kwani nyinyi sabuni mweni unga, tokeni. Una huo uwezo. Kwa hiyo umeamua kuacha, sababu ni zako. Lakini kama ni eneo ataogama sio unalimiliki, sababu ni mwenye nyumba. Ndio maana kuwa mjanja. Wakienda ile eneo, waite eneo lako. Waite na ikiwezekana wape na viti kabisa ili upate nini? Thawabu. Naam, watu wawili wa mwisho. Twende pale.
Naam, shehe, nilikuwa naulizia kwa mwanamke alikuwa kwenye ndoa yake, kisha baadaye kutokana na
Akiwa kwenye ujumba wake mwanamke huyu.
ndiyo mwanamke kutokana na tabia ya mbaya ambayo mume wake alikuwa nayo ya kumwendea kinyume na maumbile,
Ipi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwanza ni ukafiri.
ndiyo huyu mwanamke akawa amechukua maamuzi ya kwenda kwao.
Tayib.
Sasa mwanamke anataka kujua ya kwamba je, ile kwa kuwa nimejitoa kwenye ile ndoa nimeenda kwetu inakuwa vipi? Je, ndoa ingali au imeshakufa?
Bali kwenye dini sio kujitoa, sio kujibakiza. Kwenye dini ni je, nimekosea au nini? Mwanamume akifanya hicho kitendo, mwanamke ana haki ya kuomba talaka, ana haki ya kuomba talaka, kuvunja hiyo ndoa. Na akikataa kuitoa mwanamume, mwanamke anaenda kwa kadhi, anamwambia kadhi, kadhi anaivunja hiyo ndoa. Sio swala la khulu, si kwamba mwanamke atarudisha mahari. Ni ima mwanamke aombe talaka apewe, au mwanamume akiwa mjambazi akasema sikupi talaka, mwanamke anaenda kwa kadhi, anamwambia kadhi atafanya uchunguzi wake, ajue kama ni ukweli, maana hakuna kuoneana kwenye dini. Akiligundua dini inampa nafasi ya kuivunja hiyo ndoa. Aliulizwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an hukmi rajul ya'ti imra'atahu fi duburiha, faqala Abdullah ibn Abbas atasalni anil kufri. Ibn Abbas aliulizwa kama hivyo hivyo, mtu anauliza sema, vipi hukumu ya mwanamume anayemwendea mke wake kinyume cha maumbile, dini inasema nini? Ibn Abbas akamjibia akamwambia, unaniuliza swali kuhusu ukafiri? Maana hicho kitendo ni ukafiri. Kwa hiyo mwanamke, yani hiyo kama inatokea bana, wala asilale hapo, la juzu.
Naam, shehe, swali la kufanya hilo hilo la kumalizia. Mwanamke ndo amejitoa hivyo akaenda nyumbani kwao kutokana na hii tabia, alafu ikatokea akaacha mtu mwingine kumuoa na akakubali zake, vipi ndoa?
Tayib. Aka
Akakubali kuolewa na huyo mwingine amekutoka,
kabla hii ingine
maana alitoka kwa huyo bwana,
nimesha kuelewa swali langu je, hii ndoa ya kwanza ilikuisha, alipewa talaka au kadhi aliivunja?
haikufanyika.
Hakuna ndoa ingine sasa hivi, dini haikubali. Mtume alikataza kuoa mwanamke wa mwingine mpaka mwenye naye awe amemuacha na iwe eda ya talaka imefika mwisho, kama kamuacha. Imeeleweka? Na kama kuna wanaume wanao tabia waache, cheni hiyo tabia bwana, dini haikubali. Na kuna wanawake wengine mambumbumbu ambao na wao pia wanavitaka, maana hizo habari pia mjini ziko. Kama wako pia hao waache hiyo tabia. Uislamu umekataza. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Mungu anasema nisaukum harthun lakum Wake zenu ni mashamba yenu. Fatu harthakum anna shi'tum, waendeeni wake zenu anna, kwa namna, sio sehemu, kwa namna mtakazo. Akafasiri Mtume mwenyewe hii namna anna shi'tum, akasema muqbilatan wa mudbiratan wa ala jamb. Mtume alisema waendeni kimbelembele au mudbira, au kwa kupitia sehemu yao kwa huku, akasema au ala jambi, au kwenye ubavu. Yaani kwa lugha nyingine una haki ya kumgeuza unavyotaka. Vijana ita position zile, sio sehemu. Allah akasema waqaddimu li anfusikum, malengo ya nyinyi kupewa ruhusa ili mjiridhishe nafsi zenu. Tizama aya inavyoisha. Allah anasema wattaqullah, lakini pamoja na kufanya yote mumuogope Mungu. Kwa nini alete swala la kumwogopa Mungu kumstarehe? Kwa nini usivuki mipaka? Na ndio maana akamalizia kusema waalamu annakum mulaqu, mtambue na yote mko mnafanya mtakutana na Mungu wenu, kwa maana anakuoneni na mtakutana naye atakuadhibu. Sasa uwe na mipaka. Eske inaeleweka? Na ndio maana na hapa natoa min babil faida, hata yale mengine mengine huwa mnauliza, vipi hukumu ya kumnyonya ulimi? Vipi hukumu ya kumnyonya midomo? Vipi hukumu ya kumnyonya sikio? Sijui mgongo. Wengine wanaenda mbali, nasikia mpaka nywele, wengine sijui makucha, wengine wanaenda mpaka sehemu za siri. Maana vijana ukifika huko ndo kila mtu na muamilana anaona masikio yamefunguka. Inajuzu kwa sharti usimlazimishi wala asikulazimishi, iwe ni ridhaa. Inajuzu kwa mke, inajuzu kwa mme, kwa sharti isiwe ni forcing. Ukiweza kumfanyia kamfanyie, akiweza kufanyia kakufanyie, lakini usimuingilie kinyume na maumbile, hata akiridhia, hata akitaka. Haram, la yajuzu, haijuzu. Mengine ruhusa, waqaddimu li anfusikum. Sawa jamani, ndio hivyo, lakini usisubutu wewe uliza lako hilo limekwisha. Uliza la kwako ni moja ile hilo ni moja.
Ila kwangu nataka kuuliza swali. Nauliza ni moja. Vipi hukumu ya kuita mtu na rafiki kuwa mtu ni Shia Ithna Asharia, vipi kufanya naye urafiki?
Vipi hukumu ya mpe ule? Kuna mtu nimemwona pale, mpe hiyo hapo pale. Kijana anauliza ipi hukumu ya mtu kuwa na rafiki Rafidha? Maana anamuita vizuri, kuwa na rafiki Rafidha, yule ambaye anampinga Abubakar, anampinga Umar, anampinga Uthman, akitaja swahaba kama huyo anamlaani. Kuwa naye rafiki. Dini nasema nini? Kasema Mtume wetu Muhammad, la tusahibu illa mu'min, usimfanye rafiki yako wa karibu isipokuwa mwaminifu, Muislamu mzuri, mwenye tabia njema, mwenye mwenendo mzuri, kwa sababu tabia inaambukia. Tasema la tusahibu illa mu'min wala yaakulu ta'amak illa taqi, na usiridhie ale chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Mcha Mungu akila na kuombea dua unanufaika. Ama ukimpa mvuta bangi chakula, wakati mwingine anakwambia babu, shiba, hakuna maji ya kunywa. Kwa hiyo mpe mcha Mungu, mcha Mungu atakuombea dua. Kwa hiyo ipi hukumu? Haijuzu. Tafuta rafiki mzuri katika wacha Mungu ambaye utamuigia. Kaka maliza
Kuna swali kutokana na ile hadithi ulituambia ya Muislamu wowote ambaye atakayelima shamba lake,
tia hapa, alafu sema sana. Hadithi imeeleweka. Wewe uliza swali lako.
kwa mfano mtu akiiba mfano embe akaila, je,
Tumeshajibu hilo kwamba mwenye nini anapata thawabu wako hapo.
ule mtu ambaye aliiba ile embe kwa dhambi za kuiba,
Unasema
ule mtu ambaye aliiba ile embe mfano, je, hukumu ya kuiba atapata dhambi?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje wewe kama wewe?
Mimi
Unataka apate thawabu? Ah, wewe sasa ndio unajibu. Wewe unaonaje?
ndio maana nimeuliza ili niweze
Acha hivyo. Wewe mwenyewe umesema kaiba. Sio umesema kaiba nini?
embe.
Stari ni mwizi, lazima apate dhambi. Wewe apate nini tena? Wewe ni mwizi. Mpe kaka kule amalizie, tuombe dua alafu tusali. Yeye atapata dhambi alafu mwenye shamba ndiye atapata thawabu. Lakini yule atapata dhambi. Na akikamatwa kama ni nchi inaongozwa kidini na mkono unakatwa. Naam.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiwa na mfanyakazi sio kwa Muislamu, na mfanyakazi sio kwa Muislamu, kumpa chakula saa 6, maana pana wengine
Naam. Ukiwa naam, inajuzu, inajuzu. Na katika mwezi wa Ramadhani ukiwa na mfanyakazi si Muislamu, mpe chai, mpe chakula cha saa 6 na magharibi kwenye iftari pale lazima wale mwingine ndio cha usiku.
Mashehe wengine wanapozungumza kuwa ni makosa.
Achana na mashekhe tena. Sawa, atakuuliza mwambie Nyamweru kasema. Taja na jina kabisa. Inajuzwa, mpe. Na kina mama wanaopika mama ntilie ndo kazi yao, hana kazi nyingine anayotegemea kunako maisha. Kama ndiyo kazi yake, hana nyingine. Na kina baba ambao wanapika restaurant, kama ndiyo kazi yake tegemevu, hana nyingine, inajuzu kuifungua mchana wa Ramadhani, inajuzu, kwa sababu wewe haujafungua nia yako waje kula Waislamu, sio nia yako, lakini unafungua waje kula wale ambao wanaruhusiwa na sheria kula, ikiwemo wapita njia katika Waislamu, ikiwemo wagonjwa katika Waislamu, inajuzu. Wakati mwingine mnawafungia kina mama, wanajikuta wanakosa hata nguo za kusalia laidi kwa sababu wa kuingiza, kwa kuwa fatwa imetoka kinyume. Inajuzu, inajuzu, sio tatizo. Tumesema ndio wa mwisho huyu. Wewe uko hapo? Haya, malizia hapo hapo. Ina swali lingine hili. Hicho chakula kikao kinapikwa na mtumishi ambaye sio, naam, sio Muislamu. Swali lake sasa, inajuzu kumtolea zakatul fitri? Kwa sababu zakatul fitri inatolewa Muislamu, huyo sio Muislamu. Zakatul fitri ni ibada, na ibada kwa kafiri haikubali. Kwa hiyo inatolewa na Muislamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salah.
Ibnu Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.